Mapenzi ya Simba ni wachezaji waliosajiliwa, hatuhitaji kuona jambo lingine geni. Yaani kiasi kwamba hata wewe Simba wangekupoint kwamba mwaka huu ndio mchezaji wa klabu ya Simba. Sisi ni wajibu, ndio utamaduni wetu na ndivyo ilivyotengenezwa Simba kwamba lazima wafike sehemu ya tukio kuja kushuhudia timu yao. Leo assessment ya TFF inasema ligi iliyoisha Yanga ni bingwa, lakini watu waliohudhuria mpirani wa mashabiki wengi zaidi ni wa Simba. Kwa hiyo wewe sikuchanganya baada ya kuwa bingwa ndio watu waje uwanjani. Yaani ni automatically muundo wa klabu Simba ilivyotengenezwa, ndio na pressure inakuja mpirani. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni utamaduni wetu. Kwa hata uwanja leo nakwambia hautoshi. Itakuwa mama atume watu, Mama Samia atume watu kuja kuangalia uwanja huu kweli unatosha? Sio, unaelewa? Sisi tuko vizuri mara popote. Tuko vizuri.
Sajili ambazo zimefanyika sasa hivi ni za vijana na ziko sajili ambazo sio Simba sio Yanga zishawahi kufanyika, wachezaji wakasajiliwa, lakini msimu ukaanza wasifanye vizuri. Na nyinyi kwenu sasa hivi mna namba kubwa ya wachezaji wa kigeni ambao mmewasajili. Inawezekana kinawatia matumaini wakafanya vizuri kwenye ligi yetu.
Ndio, kwa sababu swala la usajili la dunia nzima, sio la Simba peke yake. Kuna wachezaji wanasajiliwa, wanafika kwenye vilabu ni tegemezi, wanashindwa kuperform. Wende mazingira ya nchi ile wakuta na utamaduni. Usajili kamari. Lakini automatically kwamba mapenzi hayatuondolei sisi kwenye usajili. Lakini pia Simba hajawahi kukosea katika kusajili. Ushahidi uko wazi kwamba wachezaji wote Simba ambao nyinyi mnapiga kelele, nyinyi hasa waandishi wa habari wanasema wachezaji wa Simba mbovu, wote wameachwa na Simba, wote wana timu. Naogopa.
Kweli.
Hakuna mchezaji aliyeachwa na Simba hana timu hata mmoja yupo. Wote wako na timu. Wengine wanapata captain, wengine nini. Kwa hiyo swala la mtu kuja kuperform ni aina ya maisha ya mchezaji atakayokuta. Huenda kwa mfano unamtoa mtu nchi nyingine, unakuta mazingira ya Tanzania ukuta nayo, anajiona kama yuko peponi au yuko Ulaya. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kujitengeneza kucheza mpira. Lakini swala la kusajili Simba hajawahi kukosea katika maisha yote. Hajawahi kukosea kusajili Simba.
Kibu Denis wakati msimu umemalizika yeye aliondoka, hakuwepo Misri kwenye sehemu ya kikosi, lakini jana wakati mko mazoezi timu inajiandaa na game ya leo, jana ameonekana. Nyinyi mashabiki mmemsamehe kwa kile kilichoendelea kipindi kilichopita?
Bahati nzuri Pacho anakutana na uongozi uliomsajili. Wanajua wanamhukumu vipi. Hawezi kumkataa, ni mchezaji wa klabu ya Simba. Yule anapata mshahara kila mwezi na amesajili mpaka 2026. Huyo ni mchezaji wetu. Kwa hiyo tutakachomkabidhi viongozi wanajua ambao tumewapa dhamana ya kuongoza. Sisi kazi yetu ni kutimiza upande wetu kama mashabiki, kuingia mpirani, kusupport timu yetu kwa kila itakavyokuwa.
Mashabiki mmemsamehe?
Nani sisi? Sisi hatuwezi tukisema kwamba hatujamsamehe. Sisi watendaji, sisi viongozi, sisi tuna eneo letu. Yaani mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba wana wigo wao. Sisi wigo wetu sisi ni kupokea neno letu na viongozi wetu. Umeelewa? Hatuwezi kusema kwa tukisema kwamba mchezaji Kiba hafai, tutakuwa tumeingilia madaraka ambayo tumewapa kuiongoza klabu ya Simba.
Neno moja la kumalizia kwa mashabiki wa leo ambao wamejitokeza siku ya Simba Day.
Na hili nilitegemea kwa asilimia milioni, kwa sababu Simba ni timu yenye mashabiki wengi sana. Kikubwa tu katika siku ya leo, ingia kwenye peji ya Real Madrid, ingia kwenye peji ya Barcelona, ingia kwenye peji ya PSG, wote wako live kuangalia tamasha. Nini wanajiuliza, huyu kawezaje kutoka Afrika Mashariki na Kati kutengeneza tamasha kubwa la kutangaza wachezaji wake na kutengeneza kipato kikubwa? Hii akili kaipata kwa sababu swala hili dunia nzima, kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla duniani, ni Simba Sports Club kalianzisha na anga linaanza kupata mwitikio mkubwa. Yanga katoka kucheza Kaizer Chiefs, nao wamefanya siku ya day. Kesho Azam Rwanda, leo Azam Rwanda leo, si ndio? Anacheza na yeye. Kwa hiyo hili linakwenda kidogo kidogo, kila nchi analiona kwamba ni jambo la thamani na jambo la maana. Leo Simba anakwenda mwaka wa 16. Kwa kadri mwaka unavyozidi kwenda linakuwa bora zaidi tofauti na mwanzo alivyoanza.
Shukrani.
Tuko pamoja sana.
Masatu msemaji Haji Manara siku ya juzi alisema kwamba sold out ya Simba Sports Club ni ya mchongo, na ile ya jana ambayo walitangaza wao ile ndio ya kweli, wameita kwamba sold out ya ukweli.
Labeka
Una kipi cha kumwambia kwa hiki ambacho tumekiona muda huu hapa kwa Mkapa?
Manara anazeeka, energy yake ya kufanya kazi ya kufikiria inakuwa ndogo, lakini pia ana mapenzi makubwa na Simba, pia bado anaumia. Haji Manara, mimi ni shabiki wake sana na wala siwezi kupuuza yote aliyofanya ndani ya Simba na yeye anafanya yale mema, bado mimi namsupport. Lakini kuna wakati kuna clip imevuja, Haji Manara analia, machozi yanamtoka, anawabembeleza watu wana Yanga, ni aibu. Tujaribu kidogo kushindana na wenzetu, tunajua tuwezi kulingana nao. Haji analia mwenyewe chumbani, anawalilia watu kwamba nikikwambia kila matawi yamepewa tiketi 100 100 kwa bure. Tiketi za Yanga zimenunuliwa na watu.
Wamepewa tiketi bure.
Yanga kuna mtu katoa damu kauza damu yake kwa sababu ya tiketi ya Yanga.
Sasa mbona wao mnasemi waandishi wa habari? Mbona mnasemi? Mbona mnasemi hayo?
Na hawazungumzi bure.
Kila tawi wamepewa tiketi 100 zimenunuliwa na watu. Yanga kwa kununua tiketi moja moja na uwezo hawana na wala tabia hiyo hawana ya kuja mpirani. Leo ushahidi umetolewa TFF. Yanga bingwa mara tatu, lakini mashabiki walioingia wengi zaidi mpirani kwenye ligi ya 23 24 ni Simba. Unaelewa? Ni Simba. Sasa Haji Manara akisema kwamba Soda ya mchongo, anazeeka au ana majukumu mengi yamemzidi.
Mbona jana anakuambia kwamba yeye katika maisha yake tokea anazaliwa hajawahi kuipenda Simba, na kipindi yuko Simba walikuwa Simba wakiifunga Young Africans alikuwa anafurahi mno.
Muulize juzi anasema hivi, sisi tofauti na Yanga. Yeye alikuwa anasema anamaanisha yuko timu gani? Sisi tofauti ya timu ya Yanga. Yeye alikuwa anazungumzia anapenda timu gani? Mapenzi brother ajificha, asikudanganye mtu yoyote. Mapenzi ajifichi. Ile Simba ni mwana Simba, atakufa na Simba yake moyoni, kule acha afanye kazi.
Neno moja kwa hichi ambacho umekishuhudia kwa Mkapa mpaka muda huu, ulichokiona nje ya uwanja, lakini pia unachokisikia kutokea ndani ya uwanja,
Mimi ninaombi kwa kipenzi cha Watanzania, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili atakuwa alitufanyie utafiti na kuliangalia kwa makini zaidi. Alutengenezee uwanja japo angalau kupatikana watu 120,000 au 300,000 kwa Simba. Uwanja huu hautoshi tena.
pia utengeneze au uongeze wa Mkapa.
Utengeneze uwanja mpya kwa sababu ya Simba. Bwana Benjamin William Mkapa katengeneza huo baada ya kuona mashabiki wa Simba ya poti. Unaelewa? Na yeye mama aje ashuhudie kwamba namna gani watu wanataka kuingia 60,000. Ukiangalia nje zaidi ya watu milioni 3 milioni 4 wako nje wanasubiria kuangalia mpira. Unaona kuonyesha kwenye TV. Kuna wengine bado wanazunguka hawajui wanafanyaje. Kwa uwanja unapokea watu wachache zaidi tofauti na mahitaji ya Simba Sports Club.
Mashabiki ni wengi sana kuliko uwanja ni mdogo.
Uwanja ni mdogo, watu ni wengi mno, lakini kwa Simba tu. Kwa timu zingine unatosha. Kwa timu zingine unatosha, lakini kwa Simba peke yake ndio hautoshi uwanja.
Ama sasa watazako pia wamejaza nao, kesho wamejaza uwanja.
Sisi tunajua tiketi wanapeana vipi. Kuna mtu katoa damu, kutoa damu sana mtu kujiua ili apate tiketi. Kwa hiyo wanataka kitu cha bora cha kupewa. Kuna mwingine kapewa supu bakuli 4 ala apewe tiketi. Sasa sisi hatuko kwenye mfumo huo.
Supu leo wote waliokuwa
Wote wako huko wanakuwa supu na tiketi.
Nimetoka Liwale kweli wamefanya hivi.
Unaona?
I'm from Liwale. Yeah, naanza papa zile kwa ajili ya mechi ya tarehe 8 dhidi ya wajinga wajinga hawa Andambwazi. Unawajua Andambwazi?
Eh?
Andambwazi.
Hapana,
Andambwazi hawa walikuwa hapa kusini hawa.
ambao ndio wapi sasa
Wanaitwa Andambwazi, walikuwa Afrika Kusini hawa. Hawa tunawaita Andambwazi.
hawa Young Africans?
Underdog nimesahau, underdog. Sasa nimekuja papa zile kwa ajili ya mechi hiyo. Lakini leo hii Simba Day, siku maalum ya kutathmini wachezaji ambao tumesajili kwa msimu huu, the coming season.
Kwa hiyo mimi nataka kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kimekushawishi kutoka Liwale ni mkoa wa Lindi,
Liwale ipo mkoa wa Lindi.
Lindi, kutoka Liwale mpaka kufika hapa katika dimba la Mkapa kwa mguu, kitu gani kimekusukuma hivyo?
Ya ni mapenzi ya dhati kutoka moyoni. From the bottom of my heart, I love Simba. I love Tanzania also. Hicho ndicho kinifanya mimi nitembee kwa mguu, na nimetembea kwa mguu kwa muda wa siku 3 mchana na usiku, nikipita kusalimiana na wanyama, wakiwemo wanyama simba walinieskoti, wanyama wa porini simba wamenieskoti, nyati mwenyewe anakaa pembeni, tembo anakaa pembeni, mimi napasua.
Nikikutazama umevaa kiloba hicho, lakini hapa kuna mgonjwa, lakini kuna taulo begani na begi ambalo linaonekana limechakaa kweli kweli.
Ya hapa kidogo kuna ugonjwa huu, ugonjwa wa kawaida.
Hii nini? Na umechafuka kweli kweli.
Ya unajua ni safari ndefu, unakutana na hali ya hewa tofauti tofauti. Kwa hiyo kuchafuka kwangu kumetokana na hiyo safari ndefu. Kuna vumbi, kuna mambo mengi tu yanayohusiana na weather yamenifanya nichafuke kama hivi nilivyo. Lakini hii hainipi shida, hii haininyimi mimi kuja kushuhudia tukio hili muhimu na la kihistoria la magiants wa soka hapa Tanzania na East Africa, lakini pia na Afrika kwa ujumla.
Unaiona nini Simba hii katika msimu hii? Kuna kitu gani unakiona katika Simba mpya ya msimu ujao?
Ya Simba mpya Ninavyoiona mimi ni Simba ya mafanikio, ni Simba yenye anticipation kubwa ya kupata matokeo chanya kuliko matokeo hasi. Nataka nikuhakikishie Simba inashiriki nini?
Kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho, Confederation Cup.
Cup.
We are going to be the winners. We are going to be the champion. Me, I'm telling you. I'm mzee wa mochwari. Wa mochwari.
Mzee wa mochwari.
Mzee wa mochwari. Mzee wa mochwari, mochwari, mochwari. Mochwari is a good place.
Mbona jina linatisha sana?
Halitishi sana. Mochwari ni sehemu ambayo unaenda kupumzika watu kwa amani. Hata uwe namna gani unapumzika kule fulu kiyoyozi na kuna
Mochwari ni kwamba kuna watu utawapeleka mochwari tarehe 8.
Ya, kuna watu watakuwa kule sasa hivi watakuwa wapo ICU wengine. Nataka nikwambie kama una taarifa, the very current taarifa ni kwamba wachezaji wa hawa Andambwas waliokuwa Afrika Kusini, kwanza kule walikuwa wanalala katika mazingira ambayo ni overcrowded. Kwa maana hiyo wameambukizana magonjwa. Kuna mmoja yule alikuwa anatoka Azam, anatoka Zimbabwe, sijui nani yule. Nani yule? Yeye amepata ujauzito.
Dube.
Na huyo huyo. Walikuwa wamelala vitanda, unajua hawa wana ujauzito na anatarajiwa kufanyiwa operation ya kuzalishwa Mloganzila tarehe 8 ya mwezi huu.
Kuna mimi nikikuangalia
Nikutajie na mwingine. Nikutajie mwingine.
Tupe.
Mwingine ambaye amepata matatizo ni huyu Diula, yule anakaa golini.
Diara.
Yeye amevimba mikono ipo kama matende. Amepata maambukizi gani sijui mapya.
Hamza wa
Kwa hiyo yeye anatarajiwa kusafirishwa kwenda Gaza kwenye vita akatibiwe. Matibio yake kufanya nguvu. Ya, wapo wengi wameathirika. Kwa hiyo hii inanipa confidence kubwa kwamba hawa wamechoka. Na huyu Chama huyu ndio yeye amepata matatizo kidogo ya kitu kama hiki, naye akaniambukiza mimi. Alikuja kule Liwale kutaka kuwaroga wachezaji wenzake wa Yanga awe mashuhuri. Nikapata ana kitu kama hiki.
Anafanyaje?
Anapata kitu kama hiki,
Anapiga misumari.
Amepata kitu kama nani ndio amevimba pumbu. Kwa hiyo ameniambukiza mimi. Kumbe hii unaweza kuambukizana kwa njia ya hewa. Nilimpeleka kwa babu mmoja akapate matibabu. Kwa hiyo Yanga ipo katika hali mbaya kisaikolojia, kila kitu nakwambia.
Mimi nikiutazama unaweza kutupa utabiri wa leo, mechi ya leo, lakini pia unaweza kutupa utabiri vile vile wa mchezo dhidi ya mtani wako tarehe 8.
Ya, mimi huwa
Sababu mzee wa mochwari kuna vitu special. Mochwari hakai watu wa kawaida kawaida.
Ndio. Ya.
Anakaa marehemu au anakaa daktari ambaye anahudumia wale ambao ni marehemu. Sasa wewe uko engo gani? Wewe tupo uko engo gani? Unahudumia wale waliokufa au wewe mwenyewe ndio?
Kwanza swali lako la kwanza, kama nimekuelewa vizuri. If I've got you. Umesema unataka mimi nitabiri mechi hii ya leo ya Simba Day na mechi ya tarehe 8 kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Underdog. Hapa kuna joto sana.
Underdog ndio Young Africa.
Andambwa, underdogs, andambwa zinaitwa. Ili Watanzania wengi waelewe. Kwa hiyo mimi huwa sitabiri kwa kawaida. Mimi najua soka, huwezi kutabiri.
Kwa hiyo hutabiri chochote.
Sitabiri, nachosema kinachotokea kwamba hawa leo watakula 3, Yanga anakula goli 10. Basi sio tabiri.
Okay, tupe Kwa nini wewe ni mzee wa Kwa nini mzee wa mochwari wewe?
Nikawa realistic. Nitabiri kwa nini? Mimi ni mzee wa mochwari simply because wakati fulani nilikuwa nafanyia MUHAS.
Ulikuwa unafanya kazi mochwari?
No, nisikilize kwanza. Nilikuwa nafanyia chuo kikuu cha Muhimbili from 2002 to 2010. Nilikuwa nafundisha kozi ya maafisa afya ya level ya bachelor degree in environmental science. Sasa katika ile degree ya environmental science kuna somo linalohusiana na disposal of the dead. Unajua disposal of the dead ni namna ya kuhifadhi watu waliopoteza maisha. Kuna ile tunazika ardhini, wengine wanachoma, wengine wana dip in the sea. There are so many ways or methods of disposing dead bodies. Kwa hiyo kutokana na kuwafundisha wanafunzi wangu wakanipa jina we mzee wa mochwari, kwa sababu walikuwa wanakwenda kupractice kujua postmortem inafanyika vipi, maiti inavalishwa vipi na how to transport it. Wakanibatiza, basi jina hilo limezoeleka, mzee wa mochwari, na mimi nimelikubali. Mochwari ni sehemu takatifu. Mochwari analala yote, awe mjanja siwe mjanja, na kumetulia kule, kuna furugi yoyote.
Kwa tarehe 8 unawapeleka watani zao wako mochwari.
Hawa watakwenda mochwari bila shaka, watatuliza huko.
Bwana mzee wa moto alisema shukrani sana mzee.
Okay, naomba labda nikuachie contact zangu. Ningependa niwasiliane na wewe tena, na ningependa muniunganishe na mtu mmoja huyu alipigwa bani huyu. Ameanza kulopoka lopoka ovyo. Alipigwa bani huyu nani? Kafunguliwa juu.
Manara.
Hakubali alipigwa bani. Kwa ndio msemaji wao, spokesman wao sasa.
Young Africans. Ndio huyo kwa sasa hivi.
Yule mwingine yule mjinga aliyosema sanda yule.
Nani alisema?
Mimi nawauliza, are you a journalist? Nyinyi mmechukuliaje kitendo cha Ali nani mnamwita kusema jezi ya Simba ni sawa sana sanda?
Kamwe.
Sanda ni vazi takatifu. Alivalishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivalishwa Yesu Kristo, Jesus Christ. Na wengi, na hata wewe, hata mimi tunavalishwa sanda. Huwezi kulinganisha vazi lile na jezi. Je, vazi lile wanavalisha watu maalum. Kwa hiyo mimi naomba mfikishe ombi hili, na kama wakishindwa TFF kumwita yule aombe samahani, sio kwa Simba, kwa dunia nzima, kwa sababu watu wote wanatumia sanda duniani. Apigwe bani ya maisha, au ingekuwa kule Uarabuni angenyongwa kwenye uwanja wa mpira. Ile ni kufuru kwa Mungu. Unakumbuka Pande sana alisema nini alipokufa Magufuli? Do you remember? Pita huko. Unakumbuka? Pita huko. Sawa. Kwa hiyo naomba TFF ichukue hatua, otherwise nitawatafuta wanazuoni tuone vitabu. Huyu kusema hizi sasa na sana tumedharau sana. Okay, kitu kingine
Wewe si upo kwenye
ninaomba kituo chochote cha TV kiandae kipindi fulani nitakitengeneza. Naomba unifikishie ujumbe huu ambacho kitaitwa postmortem of soccer. Postmortem of soccer. Yaani kila baada ya mechi tutaita wataalamu au makocha au wanani. Postmortem unajua katika mambo ya akifa marehemu ni uchunguzi unaofanyika baada ya kifo, kugundua cause of death. Sasa na sisi tuwe tuna kipindi maalum ambacho tutaita wataalamu kujua hapa tulifungwa au tulishinda kwa sababu gani. Tutaita postmortem of soccer.